Karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho leo kimeshika kasi, maanake kuna hisia za kiwanaharakati ambazo zimetawala kipindi kuhusiana na mahojiano na rais. Katika studio za Nairobi tunaye Joseph Warungu ambaye ni mwanahabari bingwa, tunaye Patience Nyange, huyu ni mwanahabari vile vile mwanaharakati. Alafu tunaye Jacob Mogoa, huyu ni mwanahabari wa Radio China Kimataifa. Huko Tanzania tunaye Bi Asia Gamba ambaye ni mtangazaji huko, na vile vile tunaye Victor Bwire kwa njia ya simu, na baadaye tutakuwa na Atieno Otieno ambaye yuko Kisumu, huyu ni mwanahabari. Lakini kuna jumbe ambazo watu wametuma kuhusiana na kipindi. Maxwell Umbasi anasema anatutazama. Kuna mmoja anajiita Majesty Nekesa anasema for once I'm watching. Salimia Mogoa hapo. Mogoa anasema hajakuona kwa siku nyingi. Aida Mutenyo anasema anatupata kwa njia nzuri. Liki Kemboy anasema nawapata vyema kabisa kutoka Kasarani. Wanawake wanauoga kidogo kwa masuala ya majukumu yenye uzito. Hilo hatutajadili sana kwa sasa la jinsia. Kwa hivyo wacha tumalizane na Victor Bwire. Victor Bwire, kuna hili swala la kuwapa mafunzo wanahabari wa maeneo ya mashambani, kwamba wanahabari wa Nairobi wanaonekana ni bingwa sana. Wewe ulikuwa Nairobi siku nyingi. Je, unawezaje kusema kuhusiana na swala hilo?
Hilo swala ni a bit, ile mswada ungekuwa ni hivyo, manake kuna waandishi wa habari ambao wako mashinani ambao ni mashujaa hata kuliko wengine ambao wako Nairobi. Nairobi ni location tu, unajipata tu uko Nairobi, haina connection na uwezo wako wa kikazi. Na hiyo kwamba waandishi wa habari wamerezi ya mambo tena mara nyingi, na ambao mimi nakubaliana nao kwamba ikiwa kazi itapatikana katika outside Nairobi, hii mambo ya parachute journalism iwachwe. Wahariri mmekuwa tu mkolezi, hamtaki kufanya kazi yenu na mko na ubaguzi wa kikazi ambapo mnaonelea marafiki zenu ambao wako karibu na nyinyi ndio waende wafanye kazi. Lakini mimi ninajua kwamba kuna waandishi wa habari ambao wako mashinani, wengi wao wamehitimu, ma graduate, wengine walikuwa Nairobi na wakaweza kuwa transferred. Kwa nini? Kwa example, Bureau Chief wa Nation Media Group ama wa Standard, David Ochami alifanya miaka mingi sana Nairobi, akawa nini na nini. Kama ni Bureau Chief wa Mombasa, David Ochami ambaye anajulikana ni mwanahabari ambaye anajulikana. Lucas Baraza, Bureau Chief wa Nation Media Group, alikuwa ni mwanahabari. Kwa nini kama kuna interview ya President Mombasa muweze kubeba waandishi kutoka Nairobi? Mwandishi gani amekita ama amekomaa kama David Ochami ama Lucas Baraza ama wengineo? Kwa hivyo ile discrimination ya waandishi wa habari ambao wako mashinani, wakati kuna kazi yote kubwa ama kuna kitu imefanyika, hiyo ni kitu ambayo ni ya 20th century, iwachwe mara moja. Sisi waandishi wa habari, wahariri ambao tuko katika headquarters, tuwe na ile trust na believability ya waandishi wetu ambao wako Turkana, wako Siaya, wako Busia ama Kwale, kwamba wako na uwezo. Ikiwa utaangalia kama zile terrorist attacks zile zilikuwa Lamu, ni waandishi ambao wako Lamu na Malindi ndio waliotuletea zile habari, na wengine wao ninawajua huwa wanafanyia international press. Kwa nini tusiwapatie? Kama wanaweza fanyia Reuters, kama wanaweza fanyia Agence France International, kwa nini Standard Nation wasiweze kuwaamini? Kwa hivyo itabidi sisi wahariri tuweze kuwa na kuamini waandishi wetu kwamba wao wako na uwezo, na kwanza kwa mara nyingi huwa wanaelewa ile local politics na environment kuliko hawa maparachute journalists ambao mnapeleka mara kwa mara. Kwa hivyo, na kama ni mafunzo, wote wanataka mafunzo, wote wa Nairobi, wa Lamu, wa Busia, wote wanahitaji mafunzo. Manake mafunzo nayo ni kitu ya muhimu, manake we are dealing with a changing world every day. Kila hata mimi hata wewe Paul unahitaji masomo, masomo huwa haishi. Kwa hivyo tukipata nafasi ya masomo isiwe tu kwamba ni haya ni nafasi za watu wa mashinani ama ni wa Nairobi. Waandishi wote wanataka kuwa engaged kwa masomo, lakini mimi kitu nasema ni kwamba manake wahariri ndio huwa wanaogopa kufanya briefing na debriefing, ndio kwa sababu wanataka kutuma wale Nairobi based journalists ambao wako nao karibu, kwa sababu wanawaamini. Kwa sababu kazi ya mhariri pia lazima iwe ni brief na kudebrief waandishi wao, na wale waandishi ambao wako mashinani wakishapewa mwelekezo watafanya kazi vile vile kuliko hata wa Nairobi ama kama wa Nairobi.
Kwa hivyo tusiweze kubagua waandishi wa habari simply because wao huwa wanakaa karibu na desk zetu, tunawajua, tunakula nao lunch Nairobi. Kwa hivyo maanake wewe jiulize, mwandishi wa habari pengine wa Turkana ama wa Lamu, kitu ambayo inafanyika kubwa sana katika hizo sehemu ni mara moja kwa mwaka. Jamaa ndio amepata nafsi ya naye pia apate page 1 story splash, mshatuma mtu wa kwenda Nairobi kwenda kumnyanyasa kule. Sasa yeye atang'ara lini? So itabidi pia tukue sensitive na tuonyeshe kwamba tunawaamini vile tu tunaamini wale ambao wako Nairobi. Maanake hata kikazi ukishaonyesha unapendelea mfanyakazi fulani kuliko mwingine, ile inakuwa demoralizing, it's demotivating to those wenzetu ambao wako mashinani. Na hakuna dhambi, hakuna criminal kwamba ulizaliwa Lamu ama ulizaliwa Busia ama Homa Bay. Kwa hivyo itabidi tu tuweke bidii tuweze kuwapa nafasi. Wengi tunawajua wako na uwezo, wengine wako na masters, wako wengine wamefanya kazi miaka 30, 50, ambao lazima tuweze ku expect ile experience na tuwapatie support. Kama tumepata kwamba wako na udhoofu fulani fulani kikazi, ni wajibu wetu kama kampuni kufanya nini? Kuweza kuinvest katika kuwa train katika zile weaknesses ambazo tumeestablish, lakini si kuwabagua na kuwanyima kazi na nafsi ya pia wao wang'are mara moja kwa mwaka.
Naam, asante sana Victor Bwire. Patience, unasemaje kuhusiana na hilo la ubaguzi? Wewe ni mtu wa kutetea haki za binadamu na wanahabari wote wana haki za binadamu ama vipi?
Wana haki za kibinadamu pamoja. Na swala hili ni swala nzuri sana, nashukuru kwamba tunalijadili wakati huu. Swala la wanahabari wa mashinani, wa mjini na vile vile wa kimataifa, lolote linaleta mambo ya unyanyasaji pamoja na ubaguzi. Mara kwa mara unaangalia wale ambao wamekuja hivi sasa wamebobea kwa sababu wamefika Nairobi. Nitakupatia mfano: Ali Manzu, Roncliffe Odit, Harriet Salim, Lulu Hassan, Rashid Abdalla, wote tufanya kazi pale pamoja Radio Salam. Tukiwa Mombasa wakati tukianza mwaka 2006 hivi. Walikuwa wako pia Mombasa wanafanya kazi na wanafanya kazi nzuri, lakini hivi sasa wamebobea sana. Sasa wamekuwa na, kwa sababu wamekuja mjini, wanahabari wanasema sasa ushafika, ushafika sasa. Ushaingia mjini sasa, wewe utawika sasa. Ndio maana unapata kati ya wale wale waliopeleka Mombasa, Ali Manzu alikuwa mmoja wao. Ali Manzu hivi sasa hakumbuki kwamba kuna wenzake ambao walikuwa pale tumeanza kazi pamoja, kwamba hivi sasa yeye lazima atoke Nairobi aende kumhoji rais pale Mombasa. Hivyo ni kwamba tunaangalia wale.
Lakini yeye pia alitoka mahali, sio?
Ndio nasema hivyo kwamba sisi sote tunaanza mahali, na kuanza mahali haimaanishi kwamba ukianza mashinani.
Alitoka
Nitakupatia mfano wangu mimi mwenyewe. Nilipomaliza chuo kikuu nilisoma Daystar, nikaelekea Baraka FM Mombasa, nikarudi kufanya kazi katika idhaa ambayo tulifanya kazi pamoja na Jacob Mogoa. Hapo baadaye nikaelekea Norway, nikarudi baadaye nikakuja nikafanya kazi BBC pamoja, nikafanya kazi na Orungu. Hivi sasa haimaanishi kwamba mimi kwanza wakati ule nikiwa Baraka si kwamba nimeelewa. Nilisoma miaka 4 na nilikuwa naelewa kabisa kazi ya utangazaji ni nini. Ndio maana lakini mimi kwanza kwangu nilikuwa nataka sana kuanzia katika station ya Kiswahili. Nikaitwa Baraka FM. Nilipoitwa Baraka FM si nilianzia huko. Sasa haimaanishi kwamba wale ambao wako mashinani hawajatimia ama hawana uwezo.
ama ana uwezo.
Ni kwamba hivi sisi sote hatuwezi, tuko wengi sana waandishi wa habari na hatuwezi sote kujipata tuko Nairobi ama tujipate tuko Mombasa peke yake. Lazima wakati huu ambapo kuna ugatuzi ambao umeingia, mtu anaweza fanya kazi kokote pale. Na anapofanya kazi kwamba anaripotia gavana pale mashinani ama anaripotia kituo kidogo pale mjini, mara nyingi hao ndio wanapata mafunzo zaidi. Ukumbuka tukiwa BBC Media Action tulifanya mafunzo mengi sana kwa sababu tulipartner na local stations in local counties. Wengi ambao wanapata mafunzo kila wakati ni wale ambao wako huku, na haimaanishi kwamba wale hawana mafunzo ya kutosha, lakini yule ambaye yuko Nairobi pia yashaketi pale akajisikia sasa mimi nishafika. Pia wewe wahitaji mafunzo zaidi. Ndio maana wakati mwingine tunasema makosa ambayo yanafanyika si makosa ambayo yanafanywa na watu walio mashinani, bali pia watu walio Nairobi pia wanafanya makosa vile vile, lakini wao hawapati mafunzo zaidi. Wale walio mashinani kila wakati, Media Council of Kenya wako Mombasa, Media Council of Kenya wako Turkana. Ukisikia kuna BBC Media Action, tulikuwa Kisumu, tulikuwa Voi, tulikuwa Mombasa, tunafanya training kila mahali. Wakati huo kuhakikisha kwamba wale ambao wako katika nyanja ambao wako mashinani wanaweza kuwa na inaitwaje? Wanaja ligi. Wataweza kuwa kama na ligi wale wa BBC. Sasa utamaanisha kwamba huyu mwenye ako Nairobi hapa hajapata training ya BBC. Yeye kweli ako mbele sana kuliko yule ambaye yuko Voi amepata training ya BBC. Sivyo? Lakini mimi napenda hivi, watu wa BBC London wakikuja Nairobi, wale ambao wako hapa Nairobi wao pia wenyewe wanaangalia, wanatetemeka, unaangalia katika newsroom. Kivipi kivipi, kumeendaje? Reporters
Huyu alikuwa London huyu siku nyingi. Hao ndio waleta hiyo kasumba.
anawajua hao ndio waleta hiyo kasumba kwamba hata wale ambao wako ndio nasema ni ubaguzi ambao Unaathiri kila mtu. Kama wewe ni mwandishi wa mjini, wewe ni mwandishi wa mashinani, wewe ni mwandishi wa kimataifa. Kwa sababu pia zile stations za kimataifa, tukikuwa na elections, kunafanyika nini uchaguzi wa BBC London, Kenya. Kukikuwa sijui kuna jambo gani kubwa kutoka huko, ambao ushaangalia, ukiangalia sasa zile watu wameketi pale na kamera zao, waona wazungu wengi wasimama pale, unajiuliza kwani hawa hawana local correspondents hawa? Kwani hawa hawajatosha? Kwa hivyo hii ni kasumba ambayo tunasema ni kasumba ambayo inanyanyasa na inambagua mwandishi wa habari kokote pale anapojipata.
Na Jacob.
Hapo kuna uzito. Mi naweza sema hivi, unajua katika waandishi wa habari ambao wako Nairobi, kuna kitu fulani ambacho naweza kusema waandishi wanacho kwamba huwa jinsi umesema kwamba wamefika tayari, wanajiona wamefika. Katika ile kujiona umefika, unakili ile creativity, ule ubunifu wako unaumaliza wenyewe kwenyewe. Sure. Sasa kuna tofauti kama hiyo, lakini sasa yule wa mashinani pale, yuko pale mashinani bado anaona sijafika. Sasa hiyo kufika na kutofika inamsaidia zaidi yule aliye mashinani katika kuwa bora zaidi. Kwa mfano, mimi niko hapa Nairobi, nimeitwa kwenda kumhoji rais, nitakuwa najiuliza, nitaka nimsukume. Ushaona? Si ati sitaki kuangalia, je, nitapata jibu vipi ambalo litaweza kumsaidia yule yuko mashinani kupata kusaidika zaidi. Ushaona? Lakini mimi nataka nimsukume yule rais kabisa. Nimsukume kwa ukuta Rais Uhuru Kenyatta mpaka aseme, watu waseme kweli Mogoa akafanya kazi bana. Lakini sio kazi unayofanya, najidanganya mwenyewe. Lakini sasa yule yuko mashinani pale, chanzo cha kile anachokiandika huwa anaandika kutokana na tukio ambalo ameliona. Ushaona? Na huwa anamshika zaidi yule msikilizaji pale pale mashinani. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa zaidi. Ndio pale tunaposema, Uhuru aliposema kwamba jamani, mafunzo sisi tulio Nairobi pia tunahitaji mafunzo kidogo. Tukumbushwe kwamba barabara tunayokwenda ndio hii. Maanake tumekosea kama katikati hapo kidogo tumeangalia kando, tukakosa njia. Kwa hivyo lazima kila siku tunafaa kukumbushwa, tupatiwe training ya kila mara. Haijalishi kama wewe umekaa kwa muda gani, haijalishi kama umefanya kazi miaka mingapi, hapana. Lazima nikumbushe kwamba Mogoa, hapana, kidogo umeteleza, unafaa kufuata njia hii. Kwa hivyo nasema kwamba kuna haja ya kuwashirikisha wale wa mashinani, tuwasiliana nao mara kwa mara. Kuna vitu pale walivyo navyo ambavyo tukivichukua basi huenda vikanisaidia hata mimi ili kuweza kumfikia yule msikilizaji aliye mashinani zaidi. Maanake lengo ni kumfikia kila mmoja. Najua msikilizaji ni mmoja. Kuna unapotangaza utangazie watu wengi, unatangazia mtu mmoja. Je, unamfikiaje yule mtu? Lazima kuwe na ubunifu na creativity ambayo ni ya hali ya juu.
Bigamba kule Tanzania, hawa wanahabari ambao kwa sasa mna shughuli nyingi na Tanzania itakuwa na uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kwa hivyo shughuli zimeanza, mipango imeanza mapema mapema. Wanahabari, wakati mnashughulikia hizi taarifa za siasa wakati huu, je, mnakuwa sawa kabisa ama mnaegemea upande tofauti? Kwa sababu kuna upinzani na kuna serikali. Je, mnaogopa kufanya taarifa za serikali ama mnapendelea upinzani ama vinginevyo? Bigamba, kama unanipata, niliuliza kwamba Tanzania itakuwa na uchaguzi mkuu mwaka ujao, mwaka 2020. Kwa hivyo shughuli zimekuwa nyingi, harakati, wanasiasa wameanza shughuli za hapa na pale. Nyinyi wanahabari mmejipanga vipi? Mtaogopa pengine kufuatilia siasa za CCM ama mtapendelea chama cha upinzani Chadema na mambo kama hayo? Kidogo nafikiria mawimbi hapo kwa Bwana George Pombe Magufuli ameleta shida kidogo, utarudi baadaye kwa muda usiokuwa mrefu. Atieno, katika hoja za kumalizia, kwa sababu karibu tunamalizia, unaweza kusemaje kuhusiana na hii taaluma ya wanahabari?
Naweza sema kwamba wanahabari wengi ambao wamebobea hata hapo Nairobi walianzia papa hapa mashinani ama kwenye village kama vile watu wa Mombo husema. Walianzia hapa waka sharpen skills Nairobi, wakawaona wakawavuta pale wakaenda. Hata waandishi wa magazeti kina Devo Pio, kina Owino Opondo alikuwa msimamizi hapa Kisumu wakati mwingine, na hata waandishi wa Standard wameanzia papa hapa, alafu kidogo wakahama wakaenda Nairobi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuko na talent.
Talent sana hapa mashinani, hapa Kisumu. Kuna ugatuzi. Kwa nini pia nyinyi wenye mastesheni msikuwe na ugatuzi kwenye station? Kwa vile hapa hapa pia kuna wasomaji wa news, kuna watu ambao wanaweza soma Swahili, wasome Kiingereza. Hata hapa Kisumu kuna watu ambao wanaweza soma Kiswahili. Kwa hivyo mtupe fursa, mtupatie fursa. Hata BBC walitazama wakaangalia kwamba hawezi kaa tu pale London, wakaanza kuspread wings, wakafika Afrika, wamefungua hapa studio Nairobi kubwa sana, wameenda all over. Hata hapa vile tuko na ugatuzi, basi pia sisi tufungue stesheni tuweze kusema ma stori zetu kutoka hapa mashinani, tukuwe na waandishi wa habari, si ati kwamba betri ikiacha kufanya kazi, mtu aandike barua mpaka Nairobi ifike pale, oh, ndio mkae chini mwanze kufikiria kuna batri inatakikana na Kisumu, wakae siku 3 hawawezi enda kufilm chochote. Hapana. Na ilhali mkiwa pale Nairobi, mtu akikosa batri anakimbia chini requisition, ameandika kidogo kidogo ashanunua batri. Lazima tu empower hata hawa maripota wenye wako mashinani. Lazima tuangalie hali yao ya kazi. Mtu amezungumza kuhusu malipo, hata tu equipment is a big problem. Yes, lazima tuwapatie the same treatment ambayo tunapatia watu wa Nairobi. Kukiwa na promotion, kukuwe na promotion hata kama mtu yuko mashinani ama yuko Nairobi. Okay? Pia naona mambo ya kama vipindi, tuwapatie fursa ya kufanya vipindi huku mashinani. Wako na talanta, kuna places mzuri sana, locations mzuri. Kama hapa Kisumu tuko na Lake Victoria, eh? Tunaweza fanya filamu mingi sana hapa hivi around Lake Victoria, hata documentaries, lakini wanafaa kuwa empowered. Utapata station iko na only one reporter in Kisumu, one camera person. Jameni, Kisumu iko na 1 million people. Alafu angalia maeneo ambayo imetuzunguka, kuna Kakamega, kuna Vihiga, kuna maeneo yote hayo. Tuma kamera hapa hivi Kisumu, wacha kila mtu awe na kamera yake. Story ikitokea, si ati unaambia mtu huo mwingine bado yuko awasi, ngoja. Hapana, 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 haifai kuwa vile.
Naam, asante sana. Asante sana, maanake nakukumbuka ulikuwa unaigiza sana tukiwa chuoni pale KMC. Kwa hivyo hizi tabia nafikiria bado unazo.
Well.
Kwa hivyo wacha tuelekee Tanzania kwa Bigamba. Bigamba, kuna hili swala uchaguzi unafanyika Tanzania mwaka ujao. Nilitaka kujua nyinyi wanahabari mmejipangaje, manake wakati wa uchaguzi kunakuwa na pilika pilika nyingi. Kuna chama cha tawala cha CCM, kuna Chadema na hivyo vyama vingine vya siasa vya upinzani. Mtakuwa sawa ama mtakuwa mnaogopa serikali alafu hawa Chadema mnawatenga ama mtakuwa mnafanya vinginevyo? Naona hapo bado kuna tabu, lakini sasa Bwana Warungu, katika zile hatua za kumalizia malizia unasemaje?
Mimi wazo langu ni kwamba unapowajumuisha kwa kikamilifu waandishi kutoka shamba au waandishi wa kule mashinani, inaleta ladha fulani katika ule utangazaji.
No.
Nadhani wakati nilipokuwa mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC, nakumbuka kulikuwa na mwandishi mmoja kule Kongo, na kila ukimhoji
Byobe alikuwa anaitwa Lubunga Byobe.
kabla ya Lubunga, mwingine ambaye mashinani kule, kila ukimhoji yule mwandishi anamalizia sentensi kwa kusema abo. Sasa anazungumza sema abo. Sasa kana jamani, mbona huyu ni lugha yake Kiswahili chake kikoje abo abo? Kumbe amezoea mawasiliano ya walkie-talkie ya radio ambayo ukimaliza mazungumzo anasema over. Sasa ladha hii tulipoelewa ile, wasikilizaji walikuwa wanapata uhondo kweli. Alafu kuna zile lahaja ambazo zinatoka sehemu mbalimbali za Kiswahili. Ukifika pale Burundi anakuambia nataka mimi na wewe tufanye mariage, yani nataka kuoa. Sasa vitu kama hivyo unavikosa kama mazingira yako ni Nairobi. Utamu huu, ladha hii inatoka kwa waandishi wale ambao wako kule mashinani. Kulikuwa na majina makubwa ya BBC ya kina nani alikuwa anaitwa nani huyu mwandishi mmoja wetu maarufu sana pale Lagos, Wapo hao.
Ali Hassan.
Shola Odunfa, watu ambao hata yale matamshi yake anavyozungumza, unasikia kweli anakupeleka pale, anakuteka kimawazo, anakupeleka mpaka kwenye hadithi inapotokea.
Unasikia?
No.
Sasa tukibaki ni hivi Nairobi vyetu hapa na nini, ambapo tumesanifisha Kiswahili na vitu vingine, tunakosa mengi.
Tumefika.
Alafu wasikilizaji wetu ndio hao hao wanaongea kama hao ambao tunawatenga.
Na
Nimemaliza.
Patience, unasemaje?
Nakubaliana naye, nakubaliana na wengine wote ambao wamesema. Na nasema hivi, waajiri pia lazima wakuwe na makusudi. Mwaka huu tumeanza, let's be very deliberate. Ni muhimu kwamba wakati ule tunaajiri tena, tuangalie kutoka katika zile vile wale correspondents wetu. Kwa mfano tuseme KTN leo, hivi leo wanaajiri. Badala ya kwanza kutumana tu application randomly, si tuangalie kutoka pale correspondent wetu wa Turkana ni nani, ni nani. Tutumane internal job advert kwanza, kuhakikisha wale ambao wako pale, je, wanaweza kufikia hapa ambapo tunasema sisi tumefika wa Nairobi, ili pia yule ambaye yuko pale tuweze kumpatia uzito kidogo, ama tuweze kumuinua pia yeye afike huku.
Lakini kama hataki kuja Nairobi inakuwaje?
Tunapomuinua
Kuna wengine huko ni kama mamea kule chini wanafanya kazi nzuri.
hamna shida. Wale yule mwenye anataka, wengi wangetaka sana, wengi wangetaka kufika Nairobi kwa sababu hapa ndio watu tunasema tumefika. Kuna opportunities nyingi hapa mjini Nairobi. Ukifika hapa huwezi potea, unajua.
Nairobi ni majengo tu.
Nairobi, come on. Nairobi si majengo tu. Nairobi kuna opportunities nyingi.
Kuna mmoja tulimuita Nairobi, akasema huko mayai ni pesa ngapi huko? Tukamwambia bei ya kawaida tu. Alafu akatuambia nyumba hii, tukamwambia nyumba kidogo ziko juu, baba kaeni nyinyi huko, nimwache nitulie mahali nilipo. Sasa kwa njia moja ama nyingine, kuna wengine wanakataa kuja Nairobi, lakini pia mahali walipo pia kuna kuwa na ule utajiri wa taaluma.
Naam.
Ni kwamba akiwa pale kidogo kuna kitu ambacho wewe huna, lakini utakipata kwa sababu yale mazingira yaliyopo pale, ambayo yale mazingira yake utakipata hicho kitu. Kwa hivyo nafikiri kuna haja ya kila siku kuhusisha kwa shughuli zetu za kila siku, na kila mara pia kujifunza kutoka kwao. Tunajifunza kutoka kila mmoja. Maanake wanasema kwamba hakuna bingwa wa uandishi wa habari. Ni kila siku tunajifunza.
Tunafanya pole pole.
Tunapojifunza kila siku tunaboreka.
Lakini basi ndio tunasema hivyo sawa, wale ambao wamebombea pale mashinani ambao unaita washamba inakuwa kwamba si nzuri sana, lakini tuseme wa mashinani, wale wa mashinani pia waweze kupewa opportunities kama vile wale walio Nairobi.
Naam.
Na wakati ule kama tunasema rais yuko mjini Mombasa, basi mwacha kae pale Mombasa, tumitie wanahabari kutoka mjini Mombasa, hojiwe na watu wa Mombasa.
Baraka, Rahma.
Baraka wako wengi jamani, Radio Salam, Baraka FM, Radio Rahma na hizi station nyingi hapa. KTN wako Mombasa, Nation Media Group wako Mombasa, wengi hizi ambazo wanaziita vyombo vya habari vikuu, the main big, you know, the five big, kama wanaziita kama ni sijui ni six kama ama ni ngapi, wote kila mtu wako siku hizi na.
Lakini usisahau pia sisi tulibaguliwa. Vyombo vya habari vya kimataifa vikupewa nafasi pale. Lakini tukasema tulalamike, tukatulia tu.
Lakini si pia nyinyi pia ndio maana nilisema huu ni ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia. Maana wakati ule kuna big story Nairobi ambao wanakuja ni kina nani? Ni hawa vyombo vya habari kutoka Radio China wanatumana Mogoa. Wamesahau kwamba Mogoa yuko hapa na amebobea na naelewa zaidi Nairobi. Kukiwa na story kubwa BBC wamekuja wao wenyewe huku kukava story yao wenyewe, Al Jazeera, Reuters wote wamekuja huku. Lakini tuseme kwamba mahali kokote pale unapo wewe mwandishi wa habari, jiamini, fanya kazi inayoaminika, jitolee, maana umejitolea.
Naam.
Wakati ule unafanya kazi yako hii ambayo tunasema msikilizaji anakutegemea wewe, ripoti kwa makini, pea story ambayo inakubalika, fanya kazi yako tu ukijua hii ndio kazi yangu niko na hii leo na nitafanya kujikakamua na nitatia bidii kwa kila ninalotenda.
Naam, kabla tujamaliza Bwana Warungu, kuna mimi wakati mwingine nakutana na watu ambao hawajasomea wanahabari, pengine ni mwalimu na kadhalika, nasema nataka kutangaza, na wewe unajua umekuwa mwalimu pia kwa siku nyingi, labda unaweza kutoa ushauri gani kwa watu wa namna hiyo, kwa sababu kuna watu ambao hawajasomea hizi taaluma lakini wanapokuja wanakuwa nyota sana, labda katika hali ya kumalizia malizia.
Naam. Nadhani nikuambia kwamba mimi mwenyewe sijasomea uandishi. Taaluma yangu ni mwalimu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza. Lakini ni kujituma na kipaji.
Lakini ulifundisha wakati wanachapa wanafunzi viboko.
Unajifunza ukiwa kazini kwa sababu unaipenda ile kazi.
Ulichapa wanafunzi? Ulichapa wanafunzi?
Kwa hivyo nadhani ni kuwatia moyo, kuambia kwamba kama unajiamini, na kazi, na kikubwa zaidi, unajua sasa tumekoroga mambo. Wengi wanadhani kwamba kwa mfano ukitaka kuwa mwandishi mzuri wa television ni mavazi yako, muonekano wako. Hapana. Je, wewe ni mtu ambaye una moyo wa kuwajali watu? Unajali matatizo ya watu? Inaanza na hicho. Mwandishi yote ambaye hawajali watu si mwandishi kabisa, pengine atakuwa ni mwanasiasa.
Mwandishi ni mtu ambaye kidogo anaguswa na yale matatizo ya watu. Kwa hivyo ukiona hicho kwamba jamani hiki mbona hakiko sawa, mimi nataka nikipigie kelele mpaka kiwekwe vizuri.
Naam.
Mtu kama huyu hata kama kupata mafunzo tutakukarabati na tutakuongoza utakapoingia katika chombo cha habari. Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo.
Mogoa, kuhusu haya mambo amesema kwa mwanahabari si kupiga selfie sana nini. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli, manake unajua lazima kama kweli una ile nia ya kuwa mwanahabari na labda hujasomea wanahabari, nafikiri kuna haja pia kufuatilia zaidi jinsi wamekufuata kwa kuuliza kwamba ningependa kuwa mwanahabari, lakini nafikiri natumai pia yale majibu unaopatia majibu ambayo pia yatawafanya wafanikiwe katika kuwa wanahabari.
Naam.
Kwa hiyo hata ukijaribu kuchunguza wengi zaidi, wengi tumepitia kuwa walimu pia. Watu wamefundisha huko na huko katika shule za upili, shule za msingi wengine, lakini katika ile kufundisha kuna kitu unaona ungependa kufikia, ile ndoto ulionayo. Sasa katika hiyo hali basi unaanza kutafuta mbinu za kufikia hiyo ndoto. Kwa hiyo unasema kwamba iwapo wewe uko nyumbani pale ungependa kuwa mwanahabari, usikate tamaa. Unaweza kutafuta labda mwanahabari umuulize, je, jamani nikitaka kufikia mahali ulipo nitafanya namna gani? Kwa hiyo katika hali kama hiyo tunaweza kuwasaidia wale wengine pia wakaingia ndani na tukashirikiana ili kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu, tunaburudisha na vile vile pia kuwafahamisha.
Patience, hoja yako ya mwisho na isikuwa ya wanaharakati.
Ushaninyamazisha. Mimi natetea mwanamke mwanahabari, mwanahabari mwanamke, kwamba kazi hii inafanyika na kazi hii haina chochote kile kinalinganishwa na maumbile yako wewe na mavazi yako wewe.
Naam. Naam.
Kwamba yeye mwanamke leo hii amevaa vizuri akaja mbele ya televisheni, haimaanishi kwamba ile ambayo anaona tu peke yake ni mavazi yake. There's nothing with slaying. If you want to slay, slay all you can. Lakini ukifika pale fanya kazi ambayo inaaminika, fanya kazi ambayo tunakubali ambayo umefanya kazi. Na kwamba kila wakati kumwonea kwamba story, kuna wanaume wengi wanahabari ambao wamefanya makosa mengi, lakini hayasemwi sana kama vile tunavyozingatia ya mwanamke. Ni kwamba sisi sote tukue very deliberate kwamba kumuinua mwanamke, kumpatia nafasi na vile vile mwanamke aweze kujituma ili aweze kujipatia nafasi zaidi katika masuala haya.
Naam, asante. Atieno Otieno bado upo, umalize na dakika moja.
Kujiamini ni jambo muhimu sana. Halafu wale wanahabari ambao wamebobea inabidi tuwainue wengine. Wewe Nabiswa ulianza kusomea pale KMC, mahali tulisomea pamoja, eh?
Naam.
Bado ukaenda ukajiongezea, ukafanya degree, wengine wetu tumeendelea hadi hata tukafanya masters. Na pia naamini kwamba wazungu wanasema don't die with music on your lips. Funza wengine. Mimi saizi ni lecturer, nafunza, na ni saa zingine unajitolea tu kimoyomoyo tu. Fundisha wengine, wainue, pia wafike kiwango ambacho umefika wewe.
Asante, na ndio sababu huwa nakufundisha Kiswahili wakati tunakutana. Asante sana kutoka Kisumu. Huyo amekuwa ni Atieno Otieno, mwanahabari wa siku nyingi kule Tanzania. Tulikuwa na Bi Gamba ambaye vile vile ni mtangazaji. Hali kadhalika mapema Kampala tulikuwa na Ali Mtasa ambaye alifanya na BBC siku nyingi. Katika studio za Nairobi tumekuwa na ndugu Joseph Warungu. Huyu ni mwanahabari bingwa, amefanya katika vituo vingi ikiwa BBC, vyombo vya habari vinamjua kwa majina. Katika studio vile vile za Nairobi tumekuwa na Patience Nyange ambaye nilimjua kama mwanahabari zamani, lakini siku hizi damu ya wanahabari ama zile chembe chembe za urathi kwa maana ya DNA yake ni wanaharakati kabisa. Na tuko na vile vile Jacob Mogoa ambaye sauti yake huwa nzito sana. Tulimjua siku zile akiwa KBC, lakini siku hizi anatesa anga za kimataifa na Radio China kimataifa. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni KTN Leo Wikendi na Frida Mwaka.